Pata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King Po the best quality.
E bana, kama ambavyo tunajua kwa siku ya jana Mheshimiwa Josephat Gwajima alikuwa Dodoma mara baada ya kuweza kuitwa na moja ya kiongozi wa kamati ya maadili, na tuliweza kuona the way ambavyo mambo yaliweza kujitokeza, mambo mbalimbali pale yaliweza kujitokeza, na kitu cha kwanza ambacho kiliweza kuonekana kuwashangaza wengi mara baada pia ya Josephat Gwajima kuweza kukataa kiti pamoja na maiki ambayo alikuwa ameandaliwa. Kwa hiyo akagoma kiti na akabadilishiwa kiti kingine na akahitaji pia maiki nayo iweze kubadilishwa. Sasa miongoni mwa mambo hayo yameweza kupelekea ishu kubwa sana kwa siku ya leo, na tumeweza kupata taarifa ambayo ni taarifa ya naweza nikasema ni taarifa si njema sana kwa upande wake Gwajima, lakini pia huenda kwa mafansi wake pia ikawa si taarifa njema sana. Sasa kikubwa, tafadhali tu ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii hapa, lakini nikukumbushe kuweza kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kabisa wa kuweza kupata habari zetu kwa haraka zaidi. Kule Instagram tunapatikana kwa jina la KingPo_TV, lakini kwa Facebook tunapatikana kwa jina la King Po. So kiadi friend, utakuwa umetisha balaa kinoma noma. E bana, ukiweza kutufollow utafollow back, and then kama utakuwa na ujumbe wote maandishi Instagram, tafadhali sana usisite kabisa kuweza kutumia. Kama utakuwa na lolote ile ushauri au jambo lolote ambalo unahisi kwamba ukishare nasi itakuwa poa, basi tunakaribisha kule DM. Kikubwa anza na kuweza kutufollow na sitafollow back, alafu hapo fanya yako ambayo utaona kwamba yako poa kabisa. Bana, siku ya jana ilikuwa ni siku ambayo kiukweli wengi walikuwa wanaisubiria na wengi walikuwa wanatamani kuweza kujua nini mwafaka wa Gwajima, maana tumeweza kuona mengi yameweza kujitokeza kwa upande wa Gwajima, na tumeweza kuona hayo mara baada ya kuweza kuona Gwajima akiwa amesimamia msimamo wake kuhusiana na masuala ya chanjo. Rais wetu Samia Suluhu Hassan aliweza kutoa taarifa rasmi kwamba chanjo ni hiari ya mtu, hakuna ambaye analazimishwa. Kwa hiyo mtu ukijisikia kwenda kuchanja basi nenda kachanja, lakini kama hujisikii sawa, hakuna mtu ambaye anaweza kukulazimisha wewe. Sasa kitu ambacho kilikuwa kimefanyika na kwa upande wa Josephat Gwajima ni mara baada tu ya yeye kuweza kuzungumza kwamba hiari ya chanjo basi itumie kukataa chanjo. Hilo jambo liliweza kuzua mengi makubwa ambayo mpaka sasa yanazidi kuendelea. Tumeweza kuona kwa upande wa waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto, Dr. Dorothy Gwajima alivyoweza pia kuingilia kati ile jambo na kuweza kulizungumzia kutokana yeye ndiye ambaye yupo katika wizara ya afya, kwa lazima ajisikie kile ambacho amejisikia. Yani naweza nikasema kama kaguswa pabaya, kwa lazima naye aweze kuchachamaa. Tuliweza kuona namna gani ambavyo aliweza kuchachamaa na kuweza kutoa kauli ya Gwajima aweze kukamatwa na kuhojiwa na vitu kama hivyo hapo, lakini jeshi la polisi liliweza kuzungumza kwamba taratibu lazima ziweze kufuatwa. Kwa hiyo jeshi la polisi waliweza kusema kwamba wanasubiri tu barua ndipo wafanye maamuzi. Sasa kwa siku ya jana tuliweza kuona Gwajima aliweza kuibuka pale Dodoma katika kamati ya maadili na aliweza kuhojiwa, lakini kama ambavyo nakwambia, alipoingia kwanza hakutaka kiti ambacho aliandaliwa akae, and then hakutaka maiki ile ambayo ameandaliwa aweze kuitumia. So ni mambo mengi ambayo yaliweza kuibuka. Sasa mara baada ya jana ya kikao kuweza kumalizika, tuliweza kuona kiongozi wa kamati aliweza kuzungumza kwamba Gwajima ameweza kutoa ushirikiano mzuri, lakini pia ameweza kueleza mambo kiundani, lakini itahitajika kwa siku ya kesho kutwa. It means kwamba ni kesho sasa, kwa sababu hiyo jambo lilizungumzwa kwa siku ya jana kwamba kesho ataitwa tena kwa kikao cha pili ili waendelee na mahojiano. Sasa leo tumeweza kupata taarifa kwamba wabunge hapa nazungumzia wabunge wawili, Josephat Gwajima ambaye ni mbunge wa CCM, mbunge wa Kawe kupitia chama cha CCM, na Jerry Silaa naye pia CCM. Huyu ameweza ni mbunge wa Ukonga, ambao ni wajumbe wa kamati ya bunge ya haki, maadili na madaraka ya bunge. Wameondolewa kwenye kamati hiyo hadi itakapoamuliwa vinginevyo.
Sijui kama umeelewa hapo. Yaani kwamba wabunge wawili hapa namzungumzia Josephat Gwajima pamoja na Jerry Silaa walikuwa ni wajumbe wa kamati ya bunge ya haki, maadili na madaraka ya bunge. Wao walikuwa ni wajumbe, tukiachana na ubunge, ndani ya bunge wao walikuwa ni wajumbe wa kamati ya bunge ya haki, maadili na madaraka ya bunge. Sasa wameweza kuondolewa katika vyeo hivyo, yaani wameweza kuondolewa kwenye kamati hiyo hadi itakapoamuliwa vinginevyo. Bana, yaani katika moja ya kitu ambacho kimeweza kujitokeza leo kikubwa, basi hutaweza kuzungumzia hiki hapa kwa upande wa Gwajima kuweza kutenguliwa katika ile cheo kingine ambacho alikuwa nacho ndani ya bunge. Sasa ameweza kufanyiwa hivyo na mpaka itakapotolewa taarifa nyingine kwamba itakuwaje na iko vipi na kipi ambacho kinaendelea. Bara, mambo ni mazito sana, lakini pia kuna baadhi ya watu ambao waliweza kuposti taarifa hii na kuweza kuizungumzia kwa namna ya mtu anavyojisikia kuweza kuzungumzia. Kuna dada mmoja anaitwa Veronica France ambaye yeye aliweza kuandika uteuzi wa Mheshimiwa Josephat Gwajima kwenye kamati ya haki, maadili na madaraka ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania umetenguliwa mara moja. Ilikuwa ni lazima ainguliwe, maana yeye mtuhumiwa wa kamati ya maadili, sio hawezi kuwa sehemu ya kamati inayomjadili, ni mambo ya kawaida. Hapa ameweza kuzungumza kwamba ilikuwa ni lazima atenguliwe kwa sababu yeye mwenyewe pia ni mtuhumiwa wa kamati ya maadili. Hawezi kuwa sehemu ya kamati inayomjadili, ni jambo ambalo kiukweli ni gumu kwa sababu yeye tayari ni mtuhumiwa na tumeweza kuona yale ambayo ameweza kuyafanya kwa namna moja ama nyingine yameweza kuonekana katika picha tofauti kabisa katika taifa letu la Tanzania. Wanasema chanjo ni hiari, lakini ni mbaya kuweza kuwapotosha wengine. Yeyote ambaye atajisikia basi afanye kwa hiari yake yeye mwenyewe, asikandamiziwe maneno, asilazimishwe, asitengenezewe muda wa kuweza kuandaliwa kifikra aweze kufanya maamuzi ambayo labda hakutaka kuyafanya. Yani kwa sababu ishasema ni hiari, basi si vyema kuweza kuongea mbele ya umma kwamba tumia hiari yako kutochanja. Kila mmoja ana maamuzi yake. Sasa wewe mfuatiliaji wa King Po TV, mimi sitaki kuongea sana, nataka nipate maoni yako unayoweza kuniambia. Unafikiri ni sahihi kwa upande wa Gwajima kuweza kuondolewa katika kamati ya haki na maadili? Unadhani kwamba ni sahihi kabisa au kuna makosa mawili matatu, namna ambavyo unavyoona wewe? Sijasema mimi kama kuna makosa ama hakuna makosa, ila wewe pia unahitajika kuweza kutoa maoni hapo chini, uniambie lile ambalo umeweza kuliona ama kulipata kupitia habari hii hapa ya kuweza kwa kuondolewa kwa Gwajima katika kamati ya ujumbe, yani kwamba ujumbe kuwa mjumbe wa haki ya bunge na maadili. Unadhani kwamba iko sahihi ama haiko sahihi? Anyway, sio mbaya sana. Lolote basi hapo chini, sehemu nzuri kabisa kwenda comment, lakini usisahau kabisa kuweza kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kabisa kwa kuweza kupata habari zetu kwa haraka zaidi. Asante sana na nikushukuru sana wewe ambaye ulikuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Hii ni King Po TV, the best quality.
Tumemaliza kumsikiliza shahidi wetu ambaye leo alikuwa ni Mheshimiwa Josephat Mathias Gwajima, kama ambavyo mlikuwepo asubuhi. Kwa siku ya leo tumemaliza kumsikiliza na tunashukuru kwamba ametoa ushirikiano ambao tulikuwa tunautarajia. Kwa hiyo kwa kifupi, bado swala hili linaendelea. Tumemhoji kwa leo. Moja ya kazi kubwa ya hii kamati ni kuchunguza kile ambacho mheshimiwa mbunge au yoyote ambaye anakiuka sheria ya haki, kinga na madaraka ya bunge huwa anashtakiwa nayo, na kanuni za bunge pia huwa anaitwa hapa, na tunashukuru tumemsikiliza na Sasa ameweza, tumemruhusu ameenda, lakini shauri lake bado linaendelea. Kwanza yeye tutakutana naye kesho kutwa Jumatano tena mchana, ambaye itakuwa ni tarehe 25 kama sikosei. Tunaendelea naye, lakini huwezi kusema katika hatua hizi kwamba unaweza ukamchukulia hatua gani, kwa sababu si adhabu ya aina moja inayotolewa, ziko aina nyingi, ziko adhabu za aina mbalimbali, na hata mtu huwa anasamehewa pia ipo. Lakini katika hatua hii siwezi kuongelea adhabu kwa sababu bado kamati, na bahati nzuri mmekuta wana kamati hawajaondoka bado, hatujafikia hatua hiyo ya kwamba kwa sasa kuna picha ya adhabu fulani. Na hata kama ingekuwepo adhabu yoyote, bado mimi mwenyekiti wa kamati hii ya maadili na madaraka ya bunge si msemaji kwa niaba ya bunge, bali Mheshimiwa Spika ndio mleta shauri kwa mujibu wa kanuni, na tukimaliza huwa tunampelekea yeye, sisi tumepata findings gani na nini mapendekezo yetu tunayapeleka kwake, na yeye anakuwa ndio mwenye shauri. Kwa hiyo katika hatua hii siwezi kusema chochote kuhusu adhabu. Kwanza kama mnavyofahamu tumekutana naye mchana. Na nyinyi mlikuja, tumekutana naye mchana. Kwa hiyo halina sababu tofauti sana kwamba kwa nini siku mbili. Ingewezekana ikawa hata siku tatu nne, inategemea na mjadala unavyokwenda na jinsi ambavyo na shahidi mwenyewe, manake hapa sisi hatuiti mtuhumiwa, tunaita shahidi, kwa maana ya kwamba Mheshimiwa Gwajima hapa ni shahidi, jinsi yeye anavyojieleza, na tunampa uhuru wa kutosha kwenye kuzungumza. Sasa ukishampa shahidi uhuru mkubwa wa kuzungumza, unaweza ukawa siku hiyo hamkumaliza kile ambacho mlitaka kumuuliza au kumhoji. Ndio maana tunaenda siku ya pili, lakini hatuendi kwa sababu eti kuna jambo ambalo ni special sana. Hapana, ni taratibu za kawaida.